Mizozo ya kijeshi duniani, visa na mikasa ulimwenguni ndo kitu kinachoongelewa katika chaneli hii. Subscribe tafadhali.
Naingia mtandaoni na kukutana na Battle of Avdiivka. Vita vya Avdiivka ni vita kali sana iliyopigwa baina ya majeshi ya Urusi na Ukraine katika mji wa Avdiivka. Mapigano yalikuwa ni makali sana katika mji ule. Urusi ilishambulia mji ule kwa makombora, ndege zisizokuwa na rubani na kila aina ya silaha, wakati Ukraine ilikuwa inajitahidi kulinda mji ule. Ni mji muhimu sana. Ni mji ambao uko kwenye lango kuu la kuingia katika eneo linaloitwa Donetsk lililochukuliwa na Urusi mapema. Eneo hilo liko katika mkoa wa Donbas. Ni eneo muhimu ambao lilikuwa linazuia Urusi isitawale mkoa wa Donetsk. Basi mapigano yalitanda sana. Vikosi vya ardhini vilipambana ana kwa ana, mwanajeshi kwa mwanajeshi, mgambo kwa mgambo. Mambo yalikuwa ni magumu sana katika mapambano hayo. Makombora, mji ulipigwa makombora ukageuka kuwa magofu. Jambo hilo linanikumbusha beto nyingine inaitwa Battle of Bakhmut, vita vya Bakhmut. Ni vita vinavyofanana. Warusi wakiamua kushambulia mji wanakuja kwa nguvu zote na wanahakikisha wanachukua mji huo. Kilichotokea Bakhmut ndio kilichotokea Avdiivka. Watu wengi wameuawa, wanajeshi wengi wa Urusi na Ukraine wameuawa, lakini mwisho wa siku mji umeingia mikononi mwa Urusi. Wiki iliyopita vikosi vya Ukraine vilisalimisha mji wa mashariki wa Avdiivka ambao kwa muda wa miezi kadhaa wamekuwa wakiulinda kwa nguvu dhidi ya uvamizi wa Urusi. Ushindi wa Avdiivka unawakilisha ushindi wa kimkakati na wa kiishara wa Urusi, kuimarisha ulinzi wake wa mji mkuu wa mkoa Donetsk na uwezekano wa kufungua njia za mashambulizi zaidi dhidi ya eneo linaloshikiliwa na Ukraine. Urusi inataka itoe maeneo zaidi katika Ukraine na imeshasema hilo. Kamanda mkuu wa Ukraine Oleksandr Syrskyi anasema aliamuru kutoroka kutoka mji huo wanajeshi wa Ukraine ili kuokoa maisha yao. Sasa ushahidi wa uwezekano wa uhalifu wa kivita eti umeibuka, eti Urusi iliwaua wanajeshi wa Ukraine ambao walikuwa wameshajisalimisha. Ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana, lakini hakuna mwenye taarifa zaidi kuhusu jambo hilo. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya wanajeshi wa Ukraine ambao waligoma kuondoka Avdiivka baada ya kupewa amri na kamanda wao. Waliamua kufia pale, waliamua kufa na mji wao. Hiyo ndio vita ya Avdiivka, inashabihiana na vita ya Bakhmut.
Mwisho wa habari hii ndo mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali, kwenye simu yako hapo, kwenye hiyo video unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Hebu bonyeza neno hilo ili uweze kupata taarifa zetu zote pindi zinapokuwa tayari zimeandaliwa na kupakiwa mtandaoni. Stay tuned. Asante.